Namna ambavyo unaingia leo kwenda kuwakabili Ihefu. Hawa Ihefu hawa sijui kumbukumbu zako zikoje.
Kwanza ukumbuke hiki ni wanaita usiku wa kisasi. Unajua tulikuwa tuna unbeaten 49, ilikuwa bado moja tu tufikishe 50 tumpite Arsenal. Amekuja kutuvurugia mtoto huyu. Sasa ule ushindi ambao ulipata Ihefu kutufunga goli moja. Yaani hiyo ni sawa sawa mwizi kaenda kumkaba muuza visu.
Unasema?
Yani kutufunga lile goli moja wale Ihefu pale Mbeya ni sawa sawa na mwizi kwenda kumkaba muuza visu.
Nini kinatokea?
Sasa mwizi yule sasa kamkaba muuza visu, kazunguka mwisho siku anakuja kutamaki, kaenda kuchopoka, amekuja kukutana na yule yule alomkaba kule, hapo amekuja kukutana nyumbani kwake. Sasa piga mahesabu anapata adhabu kiasi gani? Kwa ndio maana nimekuambia huu ni usiku wa kisasi.
Sijui.
Hama hakika moto tunaompelekea leo Ihefu. Hata kama kuna majirani zake ambao walikuwa wanamsupport, maana siku tulivyofungwa na wale Ihefu, kuna watu walipiga kelele, walifurahi na walishangilia kweli kweli. Sasa basi, kwa sababu walishangilia, sasa siku ya leo watasema Ihefu ulifanya makosa kumkaba muuza visu. Baba, tunampelekea pila lineto palakatakatumba, tutamgonga mpaka akimbia.
Kwani kosa la Ihefu ni lipi? Kushinda?
Sio kushinda. Sisi tulikuwa tunataka tumfikie yule nani, tumfikie yule Arsenali. Baada ya hapo tunatafuta mechi moja. Kwanza siku tungeshinda, ina maana tungempita, ina maana mpaka siku tulikuwa tunalingana na wale nani Arsenali. Tulikuwa tuna wale walikuwa na 49, sisi tulikuwa tuna 49, ina maana tungemgonga Ihefu, tungekuwa tuna 50. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaongoza pale. Yaani ina maana sasa hivi kwenye zile unbeaten angekuwa Yanga, baada hapo anafuata Ihefu. Sasa haka ka Ihefu kamejikakamua, kametufunga na kamepiga kelele. Sasa zile kelele kwanza kenye kanajuta kuja Dar es Salaam. Mimi najua kamekuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia. Ama hakika kamekuja kananyata. Yaani ingawa jana nimewasikia alikuwa anafanya mazoezi hapa, anasema ule moto alioonyesha pale Mbeya sijui anakuja kuuendeleza. Baba, hayo ni maneno ya kujifariji. Siku zote mdomo anakwambia ulipii vocha.
Kwani haiwezekani?
Nasema Ihefu leo atoboi. Nimesema tunamkunguta sijui kama nani Ihefu.
Kwani kushinda haiwezekani?
Baba, Ihefu leo akitoka hata sare, niitwe jibwa nimekaa pale. Hey, nasema Ihefu leo akitoka sare ambulie pointi moja hapa kwa Mkapa, niite Bobi nimekaa pale.
Ihefu akipata sare
Ihefu leo achomoki.
ngapi sasa?
Bila tu, baba huyu tunampiga tano, yani hizo tano ni kumuonyesha kwamba sisi.
Nimesikia zikifika kuanzia 1 2 3 4 amshangilii.
Nimesema hivi, yani kama kuna mtu mpaka sasa hivi hajanywa soda labda anajisikia njaa, yani kuna utumbo fulani hivi umlegea kwa sababu ya njaa. Shango lokuwepo leo uwanjani kwa ajili ya kumgaragaza huyu Ihefu, naomba enda katafute juisi pale aanze kunywa na maandazi ashibe, maana muda wote kwa hakuna mtu kuanzia dakika ya kwanza pili ya tatu hakuna mtu atakayekaa amekaa hivi. Wote muda wote tutakuwa hapo, piga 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 piga. Mimi nimesema leo, nakwambia leo Ihefu kavamia mtumbwi ya vidimbwi na nani wale nani vibwengo.
Yaani ni vita tu.
Sasa angalia mashambulizi yake ya Mungu.
Akutana Sugunyo.
Nimesema bwana kaingia choo cha kike Ihefu leo. Nimesema kakalia cha kike. Nimekwambia hivi dakika ya kwanza ya pili ya tatu hatumcheleweshi huyu mpaka sio tuzoee. Nimesema Ihefu siku ya leo akitoka sare, kama narudia tena nikiwa kama rais wa Wahehe wote Mashaka Kapingo ji, Ihefu akitoka hata sare niite jibwa nimekaa pale.
Sasa Mashaka, kwenye hayo magoli matano ambayo wewe umesema hayo ni ya fasta fasta.
Ya fasta fasta hayo, lakini ya fasta fasta hayo.
Kwa kuna zaidi ya hapo.
Ya kuna zaidi hapo. Mchezaji mpya aliyosajiliwa juzi anasema siku ya leo, kwa sababu leo Mayele hayupo, anasema anaweza akamlisi.
Kennedy Musonda.
Kipindi hicho yule dogo mnyehehe mwenzangu yule nani yule anaitwa nani, Mzize, anasema leo kama atapata nafasi ya kwanza basi yeye hana cha kupoteza.
Yupi?
Anasema kama ni boya leo atakuwa anaelewa, ushawahi kumkamata kambale kwenye maji, atakuwa anateleza kama kambale imo. Bwana leo Ihefu kaingia kwenye nini wanasema, kaingia kwenye mtumbwe wa vibwengo. Sasa asubirie maangamizi. Yaani mimi naona jua kama limezama, yani naona kama limesimama ni jinsi nilivyokuona.
Na muda hauendi.
Na ndio maana mimi kwanza nilikuwa naomba hawa Ihefu, nilikuwa naomba kwamba wale TFF wangetusogezea mpaka siku za mwisho, kwamba yani mechi ya mwisho hiyo ya kwetu, maana kwa waga inajulikana nani anaporomoka daraja nani yupo kwenye ligi kuu, tungeenda kumporomosha daraja. Lakini TFF kwa sababu wanasema kwamba ndio mechi ya kwanza, yani 2022 ndio mechi ya kwanza kwenye ligi kuu, yani kufungua mwaka mpya wa 2023 ndio mechi ya kwanza. Na toto hili toto tundu Baba we, naenda kumpelekea pila linaitwa palakatakatumba. Baba nisipomlamba saba leo sijui.
Bana, tusubiri hizo saba. Baada ya dakika 90 nitakutafuta. Kama wakitoka sare, mimi nitakuita lile jina.
Nimesema sare leo hatoki, niite jibwa.
Nitakuita sasa wakitoka sare.
Nimekaa pale. Nimesema hivi baba namlakachua wiki.
Wiki.
Anachomokea wapi wewe na
Ihefu anakula wiki leo, sio maneno yangu, maneno ya Mashaka Kapinga Mhehe, anakwambia rais wa Wahehe wote Tanzania. Hivi ni wote Tanzania? Wahehe wote Tanzania. Wewe ni president wao.
Kwanza Muhehe ana sifa, ili uwe na sifa. Kwanza angalia kwanza mtu wakati nchi inagombewa uhuru, nani aliogombea? Mababu zetu. Yaani ukizungumza Adam Chifu Mkwawa, kuanzia Mwalimu Nyerere ukimuuliza anamjua, ukija na Mwinyi anamjua, ukija Mkapa anamjua, ukija Magufuli anamjua, Kikwete anamjua, Mama Samia rais wa sasa kazi endelee anamjua. Hata ukienda pale Ikulu kuna kichwa cha Adam Sapi Mkwawa, moja kati ya Wahehe ambao wagombea wa nchi ni maarufu kweli kweli Mhehe. Yaani unapozungumzia Mhehe ni hatari.
Tunajua.
Mhehe wa kwanza kutembea kwa miguu mpaka Ulaya.
Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Voice.